Pindi alipowaambia wanadamu, na mbingu tumezijenga kwa nguvu na sisi ni wenye kuzipanua, na ardhi vile vile tumeinyoosha na ni neema tuliyoifanya ya kuitandika, na kila kitu tumeumba mbea mbili. Henda kwa kuangalia kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa viko viwili viwili, nyinyi mukawa mwenye kukumbuka. Basi ikiwa ni hivyo, hayo niliyowaeleza, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Mimi kwa vitu ambavyo ni vibaya na waonya navyo, na vitu ambavyo ni vizuri basi nawaelekeza. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo maudhui yetu ya leo, tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu, tusimkimbie Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye aliyetutoa minal adam, katika hali ya kutokuwepo, hatukuwepo, akatuleta sisi katika wujud, tukawa katika hali ya kuwepo. Kwa hivyo tusimkimbie aliyetutoa katika hali ya kutokuwepo akatuleta katika hali ya kuwepo. Tusimkimbie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Ndipo utaona katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla yake ni haya maelezo aliyoyataja, akasema wa min kulli shay'in, na kila kitu, kutokana na kila kitu, khalaqna zawjayn, tumeumba mbea mbili, ay sinfaini, nauaini, namna mbili, vitu ni viwili viwili, mutaqabilatain, na hivyo viwili viwili utavikuta havifanani, lakini kwa kuweko kutokufanana kwao ndiyo utulivu wa ulimwengu. Angalia mfano, aliumbwa Adam kwanza, akiachwa peke yake na akaingizwa katika bustani iliyojaa neema, lakini lile la kuwekwa katika bustani halikumtosheleza Adam wala hakuliwazika Adam alayhi salam, ikawa hali yake inakosa uns, inakosa uliwazi, inakosa utulivu. Fakhalaqa Allah, Mungu akaumba minhu, kutokana na yeye Adam akamuumbia mkewe. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, na kutokana na kila kitu tumeumba mbea mbili. Ikawa kwa kuumbwa Hawa ni utulivu wa Adam alayhi salam. Sasa ndio hapa tukaambiwa mutaqabilatain, Hawa ni mwanamke, Adam ni mwanamume, ni viumbe viwili ambavyo wako tofauti kimaumbile, lakini ndio wanaoweza kutulizana na ndio ulimwengu uweze kutulia. Kungeumbwa wanaume peke yake, sijui kungekuwaje. Kungeumbwa wanawake peke yake, sijui kungekuwaje. Kungeumbwa usiku peke yake, sijui kungekuwaje. Na kungeumbwa mchana peke yake pia sijui kungekuwaje. Ndipo Mwenyezi Mungu awaambia Kupatikana mchana pana haja ya usiku, kama tulivyoambiwa, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Sasa hivi vilivyoumbwa tofauti ndivyo ambavyo hutuelekeza sisi kule alipotuambia Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume atwambie fafirru ila Allah. Unapoviangalia hivyo mbea mbili mbili, ndipo vitakapokupa nafasi wewe ya kukimbilia kwa Mungu. Tumetaja mume na mke, bar wa bahr. Mungu kaumba nchi kavu, kaumba na bahari. Shams wa qamar, jua, mwezi, na zote zina faida. Ukiangalia jua na mwezi, ndipo pale sisi tunapata kuweza kujua hisabu. Litaalamu adada sinina wal hisaba, ili mujue idadi ya miaka na mujue kuhisabu. Usione jua na mwezi la bure. Vile vile jua na mwezi ni sababu, ni imdai thimar, sababu ya kuivisha matunda na kukua mimea. Haya, jua na mwezi. Kisha wa hulwin wa murri, vile vile dunia ndiyo hiyo zaujeni, kuna utamu na uchungu. Nani anayeweza kutwambia yeye ankula vitamu peke yake, hajakula vya uchungu? Ameishi na raha peke yake, hajapata tabu. Kitu ni uchungu, lakini utaona mtu akwambia ni kitamu. Ni kwamba kunahitajika cha uchungu na kunahitajika cha utamu. Chai mara nyingine mtu anaweza kuambia chai hii hata si tamu, na kumbe mito sukari. Ni kuonyesha vitu vinataka vipimo kisawasawa. Kwa hivyo wa hulwin wa murr, katika hivyo mea mbili kuna tamu na uchungu. Isitoshe vile vile samaun wa ardh, mbingu na ardhi, wa lail wa nahar, na usiku na mchana, wa nur wa dhulma, na nuru mwangaza na giza, zote zina faida yake. Isitoshe hapo Mwenyezi Mungu kutuambia katika hayo, tukaelezwa na tukafahamu vile vile wa khair wa shar, khairi na shari zote zipo katika ulimwengu. Kwa kuifuata kheri utapata kheri, kwa kuiwacha kheri utapata shari, kwa kuifuata shari utapata shari, kwa kuiepuka shari utapata kheri. Ndiyo faida ya kuumba viwili viwili. Isitoshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutueleza haya tukaweza kufahamu vile vile wa maut wa hayat, maut na uhai ni viwili. Halakal mauta wal hayata liyabluwakum. Hivi viwili vilivyoumbwa, lengo na shabaha ni kuwaonja nyinyi. Huwezi onjwa ikiwa wewe hukuwa na uhai, uonjewe nini? Khalaqal mauta wal hayat. Kwa hivyo uwe hai ufanye yaliyotakikana, hiyo ndiyo ibtila. Thumma baada al-ibtila aljaza, baada ya maonjo ndiyo yaje malipo. Kwa hivyo alhayata wal mauta, mauti, uhai na mauti pia ni vitu viwili ambavyo vimeletwa katika ulimwengu. Vile vile saifun wa shita, kaskazi na kusi. Angalia watu wapigavyo kelele siku hizi, joto joto, mtu afungua madirisha na mafeni akwambia lazunguka tu, lakini sisikii chochote. Huyu huyu asema lazunguka sisikii chochote, itakuja baada ya siku kadhaa akwambia hata nikafunga madirisha kwa zizima. Yote haya ni kwa mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Kuweza kuvuna. Saifun wa shita wa imani wa kufru, na imani na kufru, hivi pia ni viwili ambavyo viko duniani. Wa saadatu wa shaqa, na kuna lisaada na watu kufeli katika ulimwengu. Ni mambo mawili, kuna wengine wenye kufaulu na kuna wengine ni wenye kuhasirika katika hii dunia. Wa haqqun wa batil, na haki na batili viko ndani ya ulimwengu. Khiari ni yako, utachagua kipi kikukimbilize kwa Mwenyezi Mungu, utakiacha kipi kikukimbize kutoka kwa Mungu uende kwa sheitani. Na kinachotakikana an nafirra ila Allah wala nafirra min Allah, tumkimbilie Mwenyezi Mungu, sio tumkimbie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika neno hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba humwambia Mtume Muhammad, qul lahum, waambie wao ya Muhammad, idha kana al-amru kadhalik, ikiwa hali ni hiyo, Mungu kaumba viwili katika ulimwengu, basi wewe nataka uwe ni wenye kuwaelekeza wao kwamba wakimbilie kwa Mwenyezi Mungu bitauba, wakimbie kwa Allah kwa tauba, wamkimbilie kwa tauba, walilie Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwasamehe min dhunubikum, kutokana na madhambi yenu, nyinyi mkimbilieni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min al-kufri, na mkimbie kuikimbia kufuru kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila al-iman, kwa iman. Ndipo ikaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema satakunu fitan, kutakuwa na fitan, fitna, mitihani. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqaidu fiha, aliyekaa, khairun, ni bora, yuko katika kheri, min alqaim, kuliko aliyesimama. Walqaim, na aliyesimama, fiha, katika hali hiyo, khairun min as-sa'i, ni mbora kuliko yule anayekwenda mbio au mwenye kutembea. Walmashi, na mwenye kutembea, fiha, katika hilo, khairun min as-sa'i, ni mbora kuliko mwenye kwenda mbio. Waman tasharrafa, mwenye kuzikumbatia hizo fitna, mwenye kujitia katika hizo fitna, bwana huyo lake ni lipi? Waman tasharrafa laha, mwenye kujitia katika hizo fitna akawa amejibamba nazo, tastashrif, nazo fitna humshukia. Ikiwa wewe umeikimbilia dunia, dunia itakuja biadfariha, kwa kucha zake zote. Umekuja wewe kusambaza ubaya, basi ubaya utauona, kila mbinu za ubaya unazo wewe. Hakuna akuwezaye kwa hila, hakuna akuwezaye kwa upotofu, hakuna akuwezaye kwa dhambi, kwa sababu wewe istashrafta, umejitia katika lile, ukajibebea lile, basi nayo hukujia yenyewe. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman wajada malja, yoyote, faman wajada malja, yoyote ambaye atapata mahali pa kutegemea, au maadan, au pa kujikinga, falyaidh bihi, ajikinge naye. Wapi pa kupata pa kujikinga na hii dunia? Bila shaka ni katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ni kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali hii Mwanachuoni mmoja anayejulikana kwa jina Hussein ibn al-Fadl asema katika neno hili fafirru ila Allah, ihtarizu, yani jikingeni na kujiepusha, min kulli shay'in, na kila kitu, ghaira Allah, bila ya kujiepusha na Mungu. Jiepusheni na kila kitu, lakini msijiepushe na Mungu subhanahu wa ta'ala. Faman farra ila ghairihi, yoyote ambaye atakimbilia kwa asiyekuwa Mungu, asema Hussein bin al-Fadl, yamtani minhu. Ina maana kile kitu utakachokukimbilia kwanza hutakipata, na Mungu naye atajitenga na wewe. Nani atakuokoa akuregeshe nyuma ikiwa umepotea, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ndipo akasema mshairi, da'i lhirsa, atakupa ala dunya wa fil aishi fala tatma, acha pupa juu ya dunia na katika maisha yake usiwe na tamaa sana wewe. Wala tajma min almal, wala usikusanye kutokana na mali. Fa innal haram, hakika katika hiyo haramu utakayochuma, la tadri liman tajma, hujui wamkusanyia nani. Na hapa ndipo penye mushkil. Wewe wang'ang'ana uwe navyo, uwe na vingi, hutaki kujua umpataje leo au kesho ukiondoka duniani. Tatrukul waratha, utawaacha wenye kurithi. Jiulize ulichowaachia ni kipi? Angalia maneno ya Hasan bin al-Fadl, awaambia usikusanye katika dunia bila kufikiria, ukawa mpaka haramu umekusanya, kwa sababu hujui kile ulichokikusanya umemwachia nani. Fa inna rizqa maqsum, hakika riziki imegawanywa kitambo. Wasuqu dhann, na dhana mbovu, la yanfa, haina manufaa. Wewe ukawa una dhana mbovu kwa Mwenyezi Mungu, mimi nisipoiba nitatajirika, sitatajirika. Maana hizo ni dhana mbovu. Hapa nitafanya kazi mimi miaka mingapi, nitabakia maskini na pesa naziona hivi, kwa nini si hivi mara moja kawa tajiri? Bila ya kuiba siwezi tajirika. Suu dhann ni dhana mbovu wamwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu akikuandikia kutajirika utatajirika. Fanya juhudi, lakini usitafute haramu. Simweke Mungu dhana mbovu. Kisha asema faqirun, ni fukara siku zote. Kullu man yatma, kila mwenye tamaa isiyokatika. Kisha asema ghaniyun kullu man yaqna, ni tajiri siku zote kila mwenye kukidai. Hapa tunaonyeshwa kuwa fanya bidii na kanaa iwe Mwenyezi Mungu ndiyo atakusaidia. Sasa wataka ujiulize, ikiwa tumeambiwa turudi kwa Allah, tukimbilie kwa Allah, ni kipi ambacho wewe utakitumia kukimbilia kwa Allah? Ni kile ulicho nacho, imma mansabuk wa imma lisanuk wa imma kursiyuk wa ma ila dhalik. Kwa chochote ulicho nacho waweza wewe kukimbilia kwa Allah. Ikiwa ni cheo, tastamilu, utakitumia kile cheo liridha, kwa ajili ya radhi zake Mwenyezi Mungu, na atakukurubisha kwake na utarudi kwake. Hilo ujue. Waweza kuwa mkubwa ofisini ukaishi vyema, Ikakuregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo waweza kuwa tajiri, utajiri wako ukatumia vyema unaomridhisha Allah, ukatumia mali yako kwa njia inayohitajika, utajiri ule ndio ambao unakufanya tafiru ila Allah. Waweza kuwa khatibu au imamu, kutumia kwako hutuba zako na ulimi wako kisawasawa, yenyewe yale unayowaambia watu yakaweza kukuregesha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ulicho nacho kinaweza kukuregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yako inakuregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu huja wakajidanganya wengine, haya Ramadhani yaja, Ramadhani yaja, wakaa mpaka imekuingilia Ramadhani, ndio wataka kurudi kwa Allah. Wa mat'amuka haramun wa malbasuka haramun wa ghudhita bil haram fa anna tustajab lak. Umekaa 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 mpaka imefika wakati Ramadhani, tunakuja Ramadhani, tunakuja Ramadhani, mara ikufikia hiyo wakimbilia msikitini, wakimbilia msikitini, kanzu uliovaa ya kuiba, kofia uliovaa ni pesa za riba, na ni mtihani kwa Waislamu. Kofia uliovaa ni pesa ya riba, nyumba unayoishi ni ardhi ya mtu umemnyang'anya. Hukuyafikiria, ulikuwa na akili ya kubadilisha mafaili kuonyesha kuwa ni yako. Ulikuwa na ulimi mzuri wa kuzungumza katika jukwaa au katika kirimba, ukazungumza ukaonekana kuwa wewe ndiye mwenye ile haki. Umekaa umetulia, na Ramadhani imekuingilia. Kisha wewe Mtume akwambia, ukiwa ni mtu wa sampuli hii, chakula cha haramu, mavazi ya haramu, na umelelewa ukakuwa kwa haramu, fa anna yustajabu lak, vipi utaitikiwa maombi yako? Hapa umejiwekea kizingiti mwenyewe ya kukosa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ukamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akililia saa zote kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akiliomba hili, na wewe unatakikana uombe. Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua maarufu, sisi twaomba lakini twaiweka akilini. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua yake, Allahumma a'udhu biridhaka min sakhtika, ewe Mola, najilinda kwa radhi zako ili nisipatikane na hasira zako. Natumia radhi zako na yafanya yale ambayo yatakuridhisha ili zisinifikie hasira zako. Naja msikitini kwa wakati, naja msikitini nikiwa tahara, naja msikitini nikiwa na khushui, navaa nguo ya halali, na wasalimia watu, na wapa mikono watu, nafanya hili na lile. A'udhu biridhaka min sakhtika wa bimuafatika, na afu yako naitumia iwe ni kinga kwangu kunizuia, wa bimuafatika min uqubatika, kule kusamehe kwako natumia iwe ni kinga ya kunizuia nisipatikane na mateso yako. Ona adhari hizo vitu viwili, tumia hiki ili kingine usikipate, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno hapa katika hii dua mbele, asema wa bimuafatika min uqubatika wa bika minka, na kwako kutoka kwako. Hapa angalia alipotaja kila kitu ametaja na kinyume chake, lakini alipokipata kitu kisichokuwa na kinyume alirudi pale pale, kisichokuwa Na kinyume ni Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wabika minka, na kwako wewe Mwenyezi Mungu kutoka kwako, yani afiru min iqabika, nakimbia kutokana na mateso yako, ila ridhaka, kukimbilia radhi zako. Hiyo ndio maana kimbia kwa mkimbie Mwenyezi Mungu katika adhabu zake na hasira zake, umkimbilie Mwenyezi Mungu kwenye radhi zake na furaha zake. Wabika minka la uhsi thanaan alayk ant kama athnait ala nafsi, wewe kama ulivyojisifia mwenyewe. Na katika dua nyingine Mtume ndio akasema, la malja wala manja illa ilayk, hakuna pategemeo pa kutegemewa Mwenyezi Mungu, wala hakuna penye kuokoa patakapookoa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwako. Kwa hivyo hivi vingine vina afdal, Mungu mwenyewe ni yeye peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua hii hakutaja kinyume chake, akamwambia Mwenyezi Mungu wabika minka, na kwako kutoka kwako. Kwa hivyo nakimbia hasira zako, nakimbia mateso yako, nataka furaha zako, nataka radhi zako. Hakuna pa kutegemewa wala hakuna wa kuokoa isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hali ni hii, turudini kwa Mungu, tuhakikisheni tunayoyafanya ni yenye kumridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala, kwani haya ndiyo yanayotakikana. Na kwa kuwa tuko katika miezi inayotupeleka zaidi kwa Mwenyezi Mungu, basi yale ambayo ni katika mambo yetu tunayo tuyatumie kumridhisha Allah. Ikiwa umeteta na mtu, patana naye. Ikiwa ulikuwa humpendi mtu pasina sababu, mpende. Ikiwa ni hasidi, hebu nena na moyo wako udondoe uhasidi ulionao. Bila shaka, ikiwa wewe ni asi, sema na bongo yako na moyo wako, angalau uyasutesute hayo maasi, na insha Allah ukitumia njia hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia pale katika neno lake fafirru ila Allah, uwe ni miongoni mwa ambao walikimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati.